Maana mlivyoviunda matokeo ndo haya, na sio ya kukusanya mitaji tu, hata pale kafaida kadogo mnayokapata mnagawana na wengine. Nadhani ustadhi, hata vitabu vya dini vinasema hivyo. Kidogo unachopata gawana na mwenye shida, gawana na mwenye uhitaji. Sitaacha kuwapongeza Plan International kwa mfumo wao wa uendeshaji wa shughuli zao kwa kutumia wadau, kwa sababu mfumo wao ndo matokeo yake ndo haya. Sasa hawa uendeshaji wao ni uendeshaji usiokuwa wa tamaa. Wao wanaomba fedha kwa wafadhili kulingana na maandiko yao, alafu zile kazi wakishazipata wanazigawa na kwa wengine.
Kwa upande wa wilaya yetu ya Chato, tumeshirikiana na hii wilaya ya Chato kwa muda mrefu, na sasa kwenye huu mradi wetu wa Child Labor au mradi wa kutokomeza ajira hatarishi kwa watoto ni kama miaka 10 sasa tukifanya kazi na wilaya ya Chato, na tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri, na ni wilaya ambayo sisi kama Plan International tunajivunia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana. Kuna wakati hata Plan anaomba magari kutoka wilayani na wilayani wanatupa magari, tunafanya kazi. Kwa kweli sio kazi ndogo kuwa na kikundi kinachorudisha shukrani kwa jamii. Mimi sijawahi kuona. Mimi nimezoea Vodacom. Tumepata faida bilioni 5. Sasa tumegawagawa, unatumia elfu, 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 ukipata nyingi 500 wanasema hiyo ndio faida yako, si ndio eh? Lakini kuna kikundi ambacho kimeanzishwa serikali na wadau, alafu kikaona umuhimu wa kwenda kurudisha mkono kwa jamii katika mafanikio yake, mimi sijawahi kuona. Nawashukuru sana kwa kweli, nawapongeza sana. Mmefanya kazi nzuri, ni jambo la kuigwa, na nafikiri Tom, hili swala sasa itabidi ulirudishe kule Nyang'hwale pamoja na Geita DC na wenyewe tuone, kwa sababu hii inaipa sifa Plan International na inaipa sifa wilaya yetu. Lakini yote mnaweza mkaona inafanyika ni kwa sababu ya ushirikiano wetu.
Kwa hiyo kwenye uwakilishi wetu tuliofika hapa tumewaona watoto, na watoto waliposimama hapa kuimba, mimi nilikuwa ninaangalia, machozi yalitoka. Uongo, na mimi yalinitoka, kwa sababu kuna maneno waligusa kweli kweli kwamba baba alikuwa anakuja, leo hii baba hayupo, kwa hiyo wanaishi maisha tegemezi. Sasa swala langu kidogo tu kwa wanakikundi nilikuwa nataka niombe, kwa vile tumeguswa na swala hili na wao wametuambia tusikomee leo kurudi, na mimi nilikuwa ninasema tusikomee leo kurudi, tutakapofanya gawio tukawe mabalozi, tuungane, kwa sababu Mwanga Jamii wanaanza wiki ijayo kikundi kingine. Baada ya kumaliza gawio, sherehe yetu, mimi nilikuwa ninaomba turudi tufanyie hapa.
Niliamua kuacha kazi serikalini ili nipate wepesi wa kufanya kazi hii, nikiwa nikifundisha Jikomboe High School pale. Wakati huo na ile jamii kwa kuelewa inakuwa ni ngumu sana, lakini kwa muda ambao nimefanya kazi mpaka leo hii, jambo hili watu wamelielewa, ndio watu sasa wanajua, kumbe huyu mtu alikuwa anafikiria nini. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefikia watu mbalimbali mpaka leo mmekuja. Kwa mfano jengo hili, hilo jengo limejengwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Bwana Dr. Hussein Mwinyi. Hili jengo nyuma yenu limejengwa Za Karagwe Oil. Kwa watu wamekuwa wanaguswa, niwafikia na wapa kipi ambacho nahitaji kifanyike. Na bahati mbaya au bahati nzuri, hawa watu wamejenga majengo haya hawanifahamu na hawa hawatarajia kuniona. Kwa hiyo kwa upekee kabisa pia niwashukuru watu hao, lakini pia niendelee kushukuru ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Chato ambao wamekuwa mkinipa fursa kwa maana ya mawazo namna gani ambavyo jambo liweze kwenda, na mpaka leo hii tumeanzia kituo, leo hii tumekuwa na shule ya msingi Bin Ghanim kwa ajili ya kusaidia hawa watoto yatima.
Na hizi zawadi zinajumuisha mchele kilo 50, alafu tuna mahindi debe 6, lakini pia tuna uniformu za wanafunzi ziko pea 11 juu na chini, lakini pia tuna sukari kilo 25 ziko hapo, tuna chumvi ambayo iko hapo katoni moja, pamoja na pedi kwa maana ya hizi pedi za kwa ajili ya watoto wa kike, lakini pia tuna kalamu, pia tuna daftari 100 ziko hapa pamoja na maji, lakini pia tuna sabuni ya unga pamoja na sabuni za vipande kwa ajili ya kufulia. Pia tuna dagaa kwa ajili ya kubadilisha mlo, watoto kwa siku kadhaa watabadilisha kula maharage, kwa watakula dagaa. Lakini pia tuna matunda ambayo yameletwa hapa. Hivi vitu vyote kwa pamoja vina thamani ya zaidi ya shilingi 600,000.